Karibu katika kipindi hiki. Mimi naitwa Kasidi Fulgence. Leo tumepiga hodi katika jimbo la Segerea, jimboni kwa Mheshimiwa Bonnah Kaluwa. Tunataka kufahamu ni mambo gani makubwa yaliyofanyika ndani ya miaka mitatu ya awamu hii ya John Pombe Magufuli. Karibu. Tayari niko na mheshimiwa na tunaanza rasmi mazungumzo yetu. Mheshimiwa, habari za leo?
Salama kabisa.
Tungependa tufahamu ni mambo gani ya kimaendeleo kuhusiana na miradi, lakini hata mambo yote yanayohusu jimbo la Segerea kiujumla katika miaka mitatu ya awamu hii ya tano ya Rais John Pombe Magufuli. Karibu.
Asante. Segerea kama Segerea kuna mambo mengi ya kimaendeleo ambayo yamefanyika, hususan kwenye masuala ya miundombinu, lakini pia maji, elimu, afya. Kwa hiyo ni mambo mengi sana ambayo yameweza kufanyika katika kipindi hiki cha miaka mitatu. Kama unavyofahamu au kama kuna mtu yoyote ambaye ananiangalia ambaye ni mkazi wa Segerea anajua kwamba kuanzia mwaka 2016 tumefanya kazi kubwa sana, kwanza kuboresha miundombinu ya barabara kwa ajili ya upanuzi wa barabara ambazo unajua Segerea ina barabara nyingi, alafu kuna watu wengi sana ambao wanapitia njia ya Segerea kwa maana ya hizi njia ambazo zinatokea Kimara, Mbezi, wanakuja kuunganisha na ile barabara ya Nyerere Road. Sasa 2016 baada ya serikali baada ya kuona kwamba kuna mano wa magari mengi, wakaamua kuna programu kubwa ambayo ilipita ya kuboresha miundombinu ya barabara. Kwa hiyo tuna barabara hizo ambazo zimejengwa, lakini pia tuna hii barabara ya juu ambayo imejengwa na unafikiri unaifahamu kwamba imeanza kujengwa 2016, lakini mpaka sasa hivi imeshapita, imepunguza foleni kwa kiasi kikubwa sana. Lakini ndani yenyewe ya Segerea, kwanza tunachukua nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli kwa kazi kubwa ambayo imefanyika katika kata zetu kama tatu, kata ya Kiwalani pamoja na kata ya Minazi Mirefu, lakini pia kuna kata nyingine ya Kisukuru. Kwa nini tunamshukuru? Pale kulikuwa kuna mradi ambao unaitwa DMDP au kwa Kiswahili cha kawaida labda tunaweza kusema ili watu wote waweze kuelewa kwamba kulikuwa kuna program kubwa ambayo ilikuwa imepangwa kwa ajili ya uboreshaji wa barabara, kwa sababu ile sehemu kama umeshawahi kufika Kiwalani na Minazi Mirefu, barabara zilikuwa ni mbovu, yani zilikuwa hakuna barabara. Na nafikiri muda uliopita ilikuwa imekwama hiyo program kutokana na kwamba pesa za kuwalipa watu fidia zilikuwa hakuna. Lakini 2016 tunamshukuru mheshimiwa alitoa pesa kutoka hazina moja kwa moja kwa ajili ya kuwalipa wale watu ambao waweze kupisha kwa ajili ya upanuzi wa barabara, na sasa hivi Minazi Mirefu pamoja na Kiwalani zinajengwa barabara 16 barabara za lami. Lakini ukiondoa pamoja na Kisukuru. Kwa hiyo tuna uboreshaji mkubwa na barabara zingine ambazo zipo katika jimbo zima la Segerea. Kwa hiyo tumeboresha barabara nyingi sana, tumejenga barabara nyingi sana, barabara za lami. Kwa hiyo katika masuala ya miundombinu, kusema ukweli, kwa sasa hivi kwa jimbo la Segerea tuko mbali sana kwa masuala ya miundombinu. Kwa hatuna kituo cha afya, tulikuwa tuna zahanati. Pamoja na kwamba sera ya afya inasema kwamba kila kata kuwe kuna kituo cha afya na kila mtaa kuwe kuna zahanati, ndivyo wanavyosema sera ya afya. Lakini nilivyoingia 2016 kulikuwa hakuna kituo cha afya, lakini kwa sasa hivi tuna, nafikiri kama we mwenyewe unaweza ukatembelea, tuna kituo ambacho kiko Mnyamani ambacho tunakifanyia maboresho makubwa, yani kinapanuliwa kutoka kuwa zahanati kuwa kituo cha afya. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, tunawashukuru sana TAMISEMI, Mheshimiwa Jafo pamoja na dada yetu Umi ambaye anafanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo pale kutakuwa kuna kituo kikubwa cha afya, na kama unavyojua kwamba jimbo la Segerea lina watu mpaka sasa hivi ninavyoongea hapa tuko watu milioni 1. Kwa hiyo pamoja na kwamba wametuletea kituo cha afya kikubwa, basi tunaomba tu waendelee kutuletea na vituo vingine. Lakini ukiondoa Mnyamani, tuna kituo kingine cha afya kinajengwa Kinyerezi.
Tayari tumeshapokea hela kutoka kwa TAMISEMI, kwa hiyo kuna kituo cha afya kingine pale, lakini pia kuna mpango mwingine wa kujenga kituo cha afya Tabata. Kwa hiyo tutakuwa tuna vituo vingi vya afya ambavyo sisi vinatusaidia kwamba kama mtu ilibidi aje alazwe Amana au afanyiwe operation Amana, basi anafanyiwa kule kule kwenye jimbo letu. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo, lakini pia ukiondoa masuala ya upanuzi na maboresho na vifaa, nimefanya ziara muda mwingi nikiongozana na fanya kazi na watu wa vyama vya upinzani, na wanafanya mikutano yao, wanahamasisha vitu vyovyote. Kwa nchi yetu muda mrefu watu wamekuwa wakilalamika kwamba kuhusiana na vitu fulani fulani haviendi vizuri, labda tuseme miundombinu au tuseme maji au tuseme kitu hiki. Sasa viongozi wa vyama vya upinzani au tuseme labda wabunge au labda viongozi tofauti tofauti ambayo walikuwa wanapigania hayo masuala, yani wamegombea kwamba yeye kagombea kupitia chama hicho cha upinzani ili aje ahakikishe maji yanapatikana, ahakikishe barabara zinaongezeka, ahakikishe labda ndege, tulikuwa hatuna ndege, ahakikishe vitu kama hivyo. Amegombea awamu ya tano, anaona kila kitu kinapatikana. Sasa yeye kutoka kule kuja huku, ina maana yeye ameona bora aje aongeze nguvu huku ili sasa tuweze kwenda pamoja. Kuwashukuru nyinyi, lakini pia kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, kuwashukuru wananchi wa jimbo la Segerea. Wananchi wa jimbo la Segerea wamekuwa ni watu ambao wanatoa support kubwa sana kwa ajili ya serikali ya awamu ya tano. Tunawashukuru sana, na tunachokitegemea hiki miaka miwili iliyobaki, tunategemea maendeleo yatazidi kuwa makubwa. Tunaomba Mwenyezi Mungu aendelee kumlinda rais wetu, kutulinda sisi wenyewe, kuwalinda wananchi ili tuweze kumaliza miaka mitano salama na maendeleo yawe makubwa na maendeleo yawe mengi ambayo tunayatarajia. Serikali ya awamu ya tano imekuwa ni serikali ambayo tunajivunia Watanzania. Imefanya mambo mengi, imefanya vitu vingi vikubwa, lakini tunaiangalia kwa positive, yani tunaiangalia kwa mategemeo makubwa. Tuna imani na tunaitegemea kwamba itafanya mambo mengine makubwa zaidi ya haya ambayo imefanya miaka mitatu.
Mimi nimshukuru sana Mheshimiwa Bonnaha Kaluwa katika kunipokea ndani ya jimbo lake la Segerea. Naitwa Kasidi Fulgence na nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea, lakini usiache kusubscribe Jamvi TV.